Serikali kuingilia kati na kutatua changamoto zinazowakumba kila siku. Miongoni mwa matatizo walioyataja ni ukosefu wa umeme, maji safi, dawa katika hospitali mbalimbali, pamoja na barabara mbovu ambazo zimekuwa kikwazo kwa maendeleo ya eneo hilo. Kwa sasa tunajiunga na mwanahabari wetu Kitio Mika Masai kutoka Turkana na atupe maelezo zaidi.
Naam, asante sana mwenzangu Paul Kirobi. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Turkana. Niko maeneo ya vijijini, nimeweza kutembea tembea kuweza kuzungumza na wakazi. Je, ni yepi ambayo wanapitia katika kaunti hii ya Turkana, ama ni nini haswa wangependa serikali ya kaunti iweze kufanya, ama changamoto ambazo wanazipitia hapa? Moja kwa moja tukaweze kuzungumza na wao. Pengine songea hapa hivi na useme wewe ni mkazi wa wapi, jina unaitwa nani, na nini katika kaunti hii ambayo ungependa serikali ama changamoto zipi ambazo mnazipitia ninyi kama wakazi wa kaunti?
Kwa majina naitwa Joseph Ogialan, mkazi hapa Turkana County, hiyo eneo bunge la Central. So mimi zile changamoto ambayo ningependa kueleza county government yetu ya Turkana ijaribu kuangalia, kwa sababu hii ni kama 13 years kutoka tupate devolution. Na ukiona saa hii zile changamoto bado ziko ni zile tulikuwa nayo kabla devolution ijakuja. Changamoto kama maji. Maji iko na shida hapa Turkana, kwa sababu ukiona bado tunatumia tu hapa, kama hapa town hapa, shida maji bado iko. Na kenye nafanya shida maji kuwe ni kwa sababu na tuko karibu na maji, tuko karibu na hii Taukel River. So tunaambiwa wakati mwingine stima, tunaambiwa wakati mwingine ati sijui nini sijui. So tunataka kuambia county government yetu ijaribu kuangalia maana ya maji, kwa sababu maji ndio kila kitu. Hata maji, wakati town itakuwa na maji, ndio italeta pia uwekezaji, itafanya kila kitu ikuwa rahisi. Kitu ingine ya pili, maana ya barabara. Ukienda kutoka tupate devolution, ile kilomita zimejengwa hapa Turkana na zile pesa devolution imejengwa na county, sidhani kama hata itafika kilomita 50. Ni barabara kidogo tu imetandikwa hapa town, ambayo ikienda sana ni 30 kilometers. Na tungependa kuomba county government tuhakikisha kwamba hii town yetu, kwa sababu ndio city yetu, tuhakikisha kwamba inang'ara na zile pesa ya umma inakuja ichungwe vizuri, na pia zile town area zingine kama vile tuko na masenta mingi katika hilo Turkana town hii, tuko na hoja ambayo at least ukiona kuna center ambayo unaona inahitaji lami, lakini bado ni rough road, bado wananchi wanaishi kwa vumbi. So tungependa kuomba county government ijaribu kuangalia maana ya maji, ijaribu kuangalia tatizo la maji kabisa, izamia hapo.
Naam, asante sana Paul Kirobi. Nizungumze na mwingine hapa hivi, tatizo ambalo pengine majina yako, alafu ni nini haswa kama ninyi vijana mnaona hapa katika kaunti ya Turkana wananchi wanaweza changamoto zipi wanazipitia? Anza kwa majina.
Okay, kwa majina naitwa Ezekiel Elim, mkazi wa hapa Turkana Central, kijiji ya Nakwamekwi. Okay, mimi ningependa kuhimiza serikali ya county, especially ya county ya Turkana, mambo na mahospitali hapa Turkana County bado tuko nyuma sana. Ukitembea kwa hii madispensary yenye iko hapa around town, unapata madispensary mingi hazina madawa, dispensary mingi hazina maji. So unapata hiyo hao wananchi ambao wanaishi hapo karibu na hiyo maeneo hawapati huduma kamili kutoka kwa Wizara ya Afya. Na pia ningependa serikali ya kaunti pia wajaribu kuangalia mambo na ukame. Kiangazi imezidi sana kwa hii eneo yetu ya Turkana County. So na tunaona county government inatoa ile pesa inaweka kwa disaster management, lakini hatufeel hiyo pesa kama inafika kwa ground. Watu wetu wanaumia sana. Ukienda few kilometers away from town unapata watu wanaumia sana. So tunashangaa wale wako mashinani huko, nani anajaribu kuangalia? So ningependa wajaribu kuangalia madawa pia ya mifugo yetu watupatie, so that sisi tuweze kuendelesha ukulima wetu vizuri. Sisi ni wafugaji na tunapenda sana county government ijaribu kuangalia kwa ufugaji pia. So ningependa wahimize kabisa, ningependa kuwahimiza viongozi wetu wajaribu kufocus kwa mambo na drought management na mambo na madawa kwa hospitali. So madispensary mingi sana ukienda hapa Ngita, kitu ambayo iko few meters away from town, hakuna madawa, hakuna maji. Ukisonga Nada pale hakuna madawa, hakuna maji. Na kwa hiyo facilities tunapata ni daktari mmoja ako ambaye si qualified, ni manurses wako pale. So ningependa wajaribu kuongeza manurses kwa hizo hospitali na pia waongeze madawa.
Naam, asante sana Paul Kirobi. Bila shaka na wakazi wa kaunti hii wameweza kudadavua mengi na kusema changamoto wanazopitia kutoka katika kaunti hii, na wangependa serikali ikaweze kuvalia njuga masuala haya ili wakaweze kupata maji, vile vile umeme na mambo mengi tu ambayo wameweza kuyataja. Kutoka kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika na kurejesha kwako katika studio zetu za TV47. Kwako Paul Kirobi.
Mengine, wafanya biashara na wahudumu wa bodaboda katika